Seront utilisés.
Ya mpenzi mtazamaji, mwanaukuu wa Mwafrika ni Ibrahim Traore tena kwa mara nyingine, kijana mdogo, rais huyu wa Burkina Faso, kapteni huyu aliyeingia Burkina Faso kwa kufanya mapinduzi, na leo tena kafanya jambo lingine tena, na hapa tunaongelea siku kama 2-3 hivi zilizopita. Captain Ibrahim Traore anayeongoza serikali kwa sasa ambayo ni ya Burkina Faso amenunua na kusambaza matrekta 400 na pawatila 239, lakini pia pikipiki 710, lakini na water pump ambazo na zenyewe ndivyo hivyo, na zenyewe amenunua kama 714 hivi, ambapo sasa zitawanufaisha wakulima au katika kubusti sekta ya uchumi nchini Burkina Faso. Ibrahim Traore tumekuwa tukimzungumzia hapa sana kuhusiana na uzalendo aliyokuwa nao dhidi ya Afrika, kama alivyokuwa mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara ambaye alikufa kwa kuuawa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore mwaka wa 1987, lakini 1988 Ibrahim Traore akazaliwa. Hivyo basi ukijaribu kufuatilia umri wa Ibrahim Traore unakuja kugundua ni kijana mwenye miaka michache, miaka kama 36, lakini ameweza kufanya mambo makubwa sana. Ndio hivi sasa ninavyokuambia, trekta 400, lakini pawatila, kwa ambao hawajui pawatila ni zile mashine zile za kuendesha kwa mkono kama wheelbarrow, lakini kama toroli, lakini yenyewe ni mashine, ni mashine ya kulimia, ndio maana inaitwa tila au pawatila. Hizo zenyewe ameweza kununua 239, lakini ameweza kununua motor pump ambazo ni 710, lakini pia na pikipiki 714. Ibrahim Traore ni mtu ambaye ukijaribu kuangalia kwanza lifestyle yake, amekuwa ni rais, lakini rais ambaye hakutaka kujilimbikizia kwenda kununua ma V8 ya milioni kuanzia 600 na kuendelea mbele. Ameamua badala ya kufurahia maisha na kuenjoy maisha, ameamua kijana mdogo huyu, kijana wa watu aliyejitolea mhanga kuwafukuza manyang'au ambao wamekuwa bize katika kuiba rasilimali za Afrika. Lakini kijana mdogo huyu yeye hakuamua kama mataifa mengine ambavyo tunaona watu wakiwa wanabadilisha magari ya kifahari kila kunapoitwa leo, au kila baada ya mwaka unasikia wameyabadilisha, wamenunua mengine, lakini wananchi wanaendelea kuteseka. Na tunajua kabisa kuwa Afrika kinachotusumbua ni njaa, na ndio maana tumekuwa tukiwa tunaombaomba sana msaada kutoka kwa watu au mataifa mengine, kwa sababu usumbufu mkubwa unaotusumbua Afrika sisi ni njaa. Sasa Ibrahim Traore wakati wamehudhuria kwenye ule mkutano wa Urusi akiwa Vladimir Putin anaongea juzi juzi hapa, ambao ulifanyika pale St. Petersburg, ambapo Vladimir Putin aliwaambia viongozi wa Afrika ambao walikuwa wamehudhuria kwenye huo mkutano, akiwemo naye Ibrahim Traore, aliwaambia viongozi wa Afrika, limeni chakula chenu wenyewe, kwa sababu mtu mwenye chakula, mtu anayelima chakula, mtu huyu hawezi akanyanyaswa. Akasema Afrika mnaendelea kuwa masikini kwa sababu hamlimi chakula, lakini mngekuwa na chakula chenu hakuna mtu anayeweza akawanyanyasa. Sasa haya yanaonekana Ibrahim Traore ameyachukulia serious kabisa. Yanaonekana rais huyu Captain Ibrahim Traore, kijana wa Burkina Faso, ameyachukulia serious. Ameenda kununua matrekta 400, lakini amenunua hizo pawatila 239, amenunua motor pump 711, lakini pia vile vile baiskeli 700, I mean, eti baiskeli, motorbike hizi ambazo ni pikipiki amenunua kwa ajili ya kuwawezesha kwenda huko mashambani hawa wakulima, na zenyewe ni 714. Kijana wa watu ambaye anatembelea, kwanza usafiri wake kama rais, yeye anatembelea Defender.
Defender. Hakutaka kuwa na msafara ambao ungekuwa na migari mikubwa, magari ambayo unakuta gari moja ukiangalia ni hela za Kitanzania hizi milioni zaidi ya 700. Hajataka hilo Ibrahim Traore. Lakini ukiangalia marais wengine wa hapa Afrika pia vile vile unakuta ni watu ambao unakuta ana msafara wa magari si chini ya 100, si chini ya 200, na magari, kila gari ni bulletproof, na gari moja unakuta lina gharimu ni zaidi ya milioni 700 hapa Afrika. Lakini yeye Ibrahim Traore hajaamua kufanya hivyo. Na mataifa haya ambayo viongozi wao wanatembelea magari mazito, magari makali, unakuja kugundua maisha ya wananchi yako chini mno. Unakuja kuona maisha ya wananchi hayaeleweki, kodi kila kukiitwa leo, kodi kila kuitwapo leo. Kwa Ibrahim Traore yeye ameamua asifanye hivyo. Mtu mzima huyu ambaye ni captain, yeye ameamua kufuata nyayo za Thomas Isidore Noel Sankara ambaye aliwahi kusema kuwa either tununue champagne na posho kwa ajili ya wachache, alafu watu waendelee kufa, au tuchukue hizo fedha tupeleke kwenye maji ili tuweze kuleta maji safi na salama kwa ajili ya raia wote. Kwa huyu ni kijana Ibrahim Traore ambaye ameendelea kufanya makubwa, ambaye ameendelea kufanya mengi zaidi. Wakati viongozi wa Afrika wengine wakibadilisha fedha zao kupeleka kwenye dola na kuzifungia kwenye vitanda vyao na kuzipeleka wengine nje kufungua akaunti ambazo tutakuwa tunatukanwa huko na wazungu, tunaambiwa Waafrika nyinyi ni matahira, Waafrika nyinyi ni wapuuzi, Waafrika nyinyi hamna akili, kwa sababu viongozi wenu wanaleta fedha huku Ulaya na sisi hizo fedha ndizo tunazozichukua na kuanza kuzizungusha. Matokeo yake Ibrahim Traore yeye alichoamua kukifanya ni kuangalia zaidi maisha ya watu. Sasa hizo ni trekta hizo 400, pawatila 231, water pump 711, 710, lakini hizi pikipiki 714. Huyu ndiye mzalendo wa kweli wa Afrika, ndiye mzalendo ambaye mara nyingi sana huwaga tunaongeaga habari zake hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika IBM Channel. Hapa huwa tunaongea habari za huyu mwamba Ibrahim Traore ambaye ameamua sasa kuwa basi aweze kuwafurahisha wananchi na wakulima, kuinua sekta ya kilimo kama vile Gaddafi alivyokuwa amefanya na hayo matrekta. Lakini ni tofauti na viongozi wengine wakati wanawaza kuibia au kuwaibia wananchi, wao wawe na maisha mazuri, wananchi waendelee kuteseka, wananchi waendelee kuishi kama kuzimu, wananchi waendelee kuishi kama jehanamu, ili wao wakiishi kama paradiso. Basi tukumbuke au tujue wazi kuwa mtaalam Ibrahim Traore huyu yeye ameamua kutokufanya hivyo. Alichokiamua ni kitu kingine kabisa tofauti na viongozi wengi wa Afrika. Tunajifunza nini? Au viongozi wa Afrika wanajifunza nini? Kama nimewahi au nimekuwa nikiongea hapa kuhusiana na viongozi wa Afrika wengi, hasa ukiangalia sasa hivi vijana ndio wenye uchungu na Afrika tofauti na wazee. Wazee wengi ni wezi, wazee wengi ni matapeli, wazee wengi wanawaza kuibia serikali zao ili waende wakafiche fedha, wakafiche mali nje ya Afrika. Lakini kijana mdogo huyu aliyejitoa mhanga anajali vijana wake, anajali raia wake. Na tukumbuke, nikukumbushe jambo moja kuwa hapa juzi juzi Bwana Ibrahim Traore, mtaalamu huyu, yeye alipiga marufuku vyombo viwili vya habari, vyombo vikubwa ambavyo vilikuwa vinachonganisha wananchi na serikali yao. Na vyombo hivi ni Voice of America na chombo kingine ni BBC, shirika la utangazaji la nchini Uingereza. Na haya anayoyafanya mambo mazuri, hutakaa usikie wanayaongea. No, utakaa unaona, utasikia wanaongea vitu vibaya tu. Lakini tuweze kutambua kuwa ni wazi pia Ibrahim Traore ameweza kuwaambia pia hawa IMF waweze kusimama, International Monetary Fund. Hili ni shirika ambalo linatukopeshaga sana Afrika, na mikopo mingine tunalazimishwa kuikopa, kwa tunalipa madeni ambayo mengine tumelazimishwa, na lenyewe alilipiga Marufuku, akasema hebu ngoja kwanza tujiangalie wenyewe, kwa sababu pale wana ardhi, lakini pale pia vile vile wana madini ambayo ni dhahabu. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo mtaalam Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, kijana mpendwa wa Vladimir Vladimirovich Putin, ameendelea kuyafanya na ameendelea kufanya mazuri na ameendelea kuupiga mwingi hapo Burkina Faso. Asante sana, ni wako mchambuzi Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tukutane kwenye makala zijazo. Asanteni sana.